Nipo Kipati, naendelea na kipindi chetu cha mjadala. Kaka, habari?
Safi, habari yako?
Salama mzima?
Mimi mzima, sijui wewe.
Asante. Kwa jina mimi naitwa Asnati, natokea Sheikh Katoto TV. Simu zangu naitwa nani?
Mimi naitwa Jumanne, napatikana Kipati hapo.
Jumanne.
Ndio.
Jumanne, ni sahihi mwezi wa Ramadhani wafanyabiashara kupandisha bei ya vyakula?
Hapana, sio sahihi.
Kwa sababu gani?
Sasa hivi uchumi wenyewe jinsi ulivyo, kuna wengine hali yao sio nzuri. Kwa inabidi washushe. Haiwezekani labda watu wanapandisha vitu, nazi unakuta inauzwa 800, 900 mara buku, inabidi washushe hata kidogo hali iendelee kuwa nzuri. Sasa hivi vyenyewe vimekaza sasa hivi. Umeona?
Na nazi sio 800 tu, nazi sasa hivi mpaka 1600.
Ndio.
Sasa unakuta mtu amefunga, mwingine hela yake ni ndogo, maskini ya Mungu, akienda kwenye bei ya vyakula nakuta vyakula vipo juu.
Ndio. Ndio.
Hapo kidogo inakuwa changamoto.
Kweli inakuwa changamoto kweli, inakuwa uzito huko kwa sababu tunamwomba hata mama kule alipo kidogo hali iweze kupungua. Kwa sababu kama unavyoona sasa hivi jua linawaka, sasa hivi hela inakuwa ngumu. Bora watashushe vitu, hata ufuta, mafuta, vitu vyote vinavyouzika hapa wakati wa Ramadhani vishuke bei, hata viazi fungu liuzwa hata 500 kwa 600, hata nazi ishuke hata kwa 400, itakuwa kidogo uchumi unaenda vizuri. Ndio.
Kwa ombi lako kwamba kidogo bei ishuke.
Ishuke. Ya kidogo bei ishuke. Kidogo bei ishuke.
Unawashauri nini wafanyabiashara ambao wanauza hizi bidhaa, kwa mfano nazi, sijui magimbi nini, ndani ya mwezi huu wa Ramadhani?
Kiufupi mimi nawashauri wafanyabiashara wenzangu waweze kupunguza bei. Hata mimi pia ni mfanyabiashara, hata wakati wa Ramadhani ninapokuwa naenda kuchukua vitu inabidi niangalie namna ya kubalance mizigo ili niweze kupunguza ili wote tupate kufuturu kwa wakati mmoja. Ndio.
Kwa hiyo nawashauri na wenyewe wapunguze bei.
Wapunguze bei, wapunguze bei. Hata sukari kidogo na ipungue, viunga, nini hayo vitu vingi yani kidogo vipungue ili tupate watu kujumuika kufuturu wote kwa salama.
Bwana Jumanne, wewe unafanya biashara gani? Unaenda kuchukua mizigo gani labda?
Mimi naendeaga mizigo Kibiti kule, naendea samaki, naendea nazi, hivyo hivyo biashara midogo midogo. Kwa hiyo unakuta wakati napanga narundika sehemu, kwa inabidi tushushe ili watu tupate wateja kwa ujumla ili tusikaze bei.
Na unapata thawabu pia unapofanya hivyo.
Napata sababu. Napata sababu.
Asante sana Bwana Jumanne.
Nashukuru na dadangu. Haya, haya, asante.
Asante. Jamani, tunaendelea na kipindi chetu. Habari yako mama?
Asante.
Kwa majina mimi naitwa Asnati toka Sheikh Katoto TV. Si mwenzangu majina unaitwa nani?
Naitwa Amina Kechi au maarufu Mtamu.
Sawa. Sasa kuna kitu nataka tuongee Amina. Ni sahihi ndani ya mwezi wa Ramadhani wafanyabiashara kuongeza bei za bidhaa?
Hapana, sio
Kwa sababu gani?
sababu ya hali ya uchumi, hali ya uchumi ngumu.
Hali ya uchumi ngumu.
Hali ngumu. Biashara, si unajua watu tushazoea wanafanya biashara ndogo ndogo sasa hivi ngumu, huwezi ukakaa barabarani ukafanya biashara. Kwa hiyo unakuta umekaa mama nyumbani unaachiwa hela labda 7,000 kuanzia asubuhi mpaka jioni. Kwa hiyo 7,000 kweli unaenda kukuta gimbi labda manne unaambiwa 2,000. 2,000 kwenye 7,000 unaigawa vipi mpaka utimize iftari yote? Kwa hiyo unajikuta ndo kama vile unaambiwa nini, biashara ngumu. Ndio hivyo, maana hata siwezi kujielezea kwa
Kwa hiyo unakuta labda kabla ya mwezi wa Ramadhani magimbi ulikuwa unanunua labda shilingi 500. Lakini ndani ya mwezi wa Ramadhani ukienda magimbi yale yanauzwa shilingi 2000, nazi 1500. Kwa hiyo kidogo inakuwa changamoto.
hiyo. Kwa upande wangu mie, labda kwa wenzangu, lakini kwa upande wangu changamoto.
Yaani kiufupi bei kupandishwa ni changamoto kwa kila mtu. Changamoto ni kwa kila mtu. Hata wafanyabiashara na wauza futari pia.
Kwa hiyo
Unawapa ushauri gani wafanyabiashara ambao wanapandisha bei za biashara zao?
ushauri wangu warudi kwa Mungu, wauangalie na huu mwezi wa mtukufu. Sio vizuri kupandisha biashara juu, kuweka labda vifaa vya kupikia futari yani.
Washushe kidogo.
Washushe bei. Kilichokuwa kinauzwa 2,000 kiuzwe 1,000. Kama hivyo viazi utakuta fungu 500 mtu anakuwekea vitatu au viwili 500.
Au viwili.
Ni hapa sio bei elekezi kwa kweli.
Miogo ukienda miogo miwili.
Miwili tena mtu anakwambia miogo hiyo ukija haiwivi, basi inakuwa ni changamoto kwa kweli.
Maana miogo miwili na ukija ngelecho.
Haiwivi kabisa. Na ukija kwenye swala la tambi, tambi ndo kama hivyo, labda ndo futari ambayo utakuwa unatumia kila siku ni tambi. Kwa hiyo kila siku ni tambi, kila siku ni tambi, inachosha, inabidi uchanganye futari. Kama vile
Uweke kwa mfano tambi kidogo, miogo kidogo, viazi.
maharage, Na juzi tu hapa nimetoka kuangalia maharage kilo moja 3800 dukani. Hapo ndo tunaukaribisha mwezi. Bado hatujafika hata siku 15 ya mwezi wa Ramadhani.
3800.
3800. Maharage ambayo unakuta hapa labda na muda kidogo ndo nauzwa 3600, 3500 madukani.
Sasa nijiulize, ndani ya mwezi wa Ramadhani maharage yatauzwa shilingi ngapi?
Ndio hapo serikali tuangalie na sisi, tuangalie na wafanyabiashara.
Kwa sababu unakuta mwingine anauza futari ataonekana kama vile anaweka futari bei juu, lakini sasa ukiangalia akichanganya hizo biashara, akinunua vitu ananunua kwa bei kubwa.
Ndio serikali iingilie kati iangalie, maana yeye anafanya biashara na yeye kanunua. Kama kanunua anaangalia bei alonunua ili na yeye apate pesa mbili tatu. Kwa hiyo inabidi atauza naye bei iliyokuwa juu ili mradi apate nini?
Chochote.
Apate chochote. Kwa hiyo ngazi kuu kule anaponunua bei kubwa na yeye huku kwenye rejareja lazima auze nini? Bei kubwa. Kwa hiyo serikali kwanza ianze kupambana na watu wa juu, wafanyabiashara kubwa kubwa, alafu ndio watuangalie na sisi wali ya chini.
Wadogo. Asante sana Damini.
Haya, asante kwa ushirikiano.
Tuendelee na kipindi chetu cha mjadala jamani, mtaa kwa mtaa. Tuendelee na kipindi. Mama za saizi
Salama za saizi.
nzuri. Shikamoo.
Marahaba, habari za kazi?
Salama. Mimi naitwa Asnati, natokea Sheikh Katoto TV. Si mama yangu naitwa nani?
Mimi naitwa Sofia Abdalla.
Sawa. Mama, kuna swali nataka tuongee kidogo.
Sawa.
Kuna baadhi ya wafanyabiashara, sio wote, kuongeza bei za bidhaa ndani ya mwezi wa Ramadhani, mama, unaona ni sahihi?
Sio sahihi. Sio sahihi kwa maana yani ni mwezi mtukufu, kila mtu inabidi arudishe bei chini ili atafute thawabu.
Kwa si sahihi kupandisha vitu bei.
Sawa.
Kwa sababu unakuta gimbi ambalo linauzwa shilingi 700 sasa hivi baadaye linauzwa 1400.
Ni kweli. Lazima watapandisha bei, wanauza 1000 baada ya kuuza 500 au 600 mtu anauza 1000. Sio sahihi kabisa.
Unaona sababu ni wafanyabiashara ama ni wakulima ambao wanasababisha vitu kupanda bei?
Wanayepandisha biashara wanaweka juu zaidi ni wafanyabiashara, sio wakulima.
Kwa nini sio wakulima?
Kwa nini sio wakulima? Wakulima ukienda shamba wanauza bei rahisi, lakini wanafanya biashara atakwambia mtu yani napandisha bei kwa sababu hapa sehemu nayolipia, sehemu nayofanyia biashara lazima nilipie, na nakotoka kwenye gari lazima nalipia ushuru kwenye gari, ndio maana napandisha bei.
Kwa maana hapa tatizo ni mfanyabiashara mwenyewe, lakini sio mkulima.
Mfanyabiashara mwenyewe sio mkulima. Mkulima lazima anashusha bei ili wenzangu wakapate riziki, lakini mfanyabiashara ndo anayepandisha bei.
Maana unakuta unaweza ukaenda leo sokoni ukanunua, kwa mfano leo ndio kesho tunafunga, ukanunua nazi shilingi 700 au 800 au 600, lakini ikilala tu kesho yake ndio Ramadhani tayari unakuta ile ile nazi hajaenda hata kuchukua mzigo bado, ile ile nazi inauzwa shilingi 1300.
Ndio. Ni kweli, lakini kuna baadhi mwingine anachukua mzigo anakuja kufanya biashara hivyo hivyo kwa kutafuta faida, lakini sasa faida ni watu wengine wanapandisha sana juu, faida anatafuta kubwa, na wakati faida inabidi kama wewe umenunua labda embe shilingi 100, inabidi uuze 150, umeona eh? Upate shilingi 50 na wewe, umeona. Lakini sasa mwingine ananunua embe shilingi 100 anauza 200, ananunua tango shilingi 300 anauza 500, faida 200. Sio kweli.
Na unajua unapouza bidhaa bei ya chini kidogo, hata utokaji wako unakuwa wa haraka.
Unakuwa haraka kwa sababu ye mwenyewe anaangalia kwamba kitu hiki kweli ananiuzia mi bei hii kweli, ye mwenyewe kanunua bei gani? Anafikiria yule mnunuaji, anajua kweli kauza kwamba bei anayeniuzia sawa na hiki kitu ninachokinunua.
Yaani mtu anaondoka hata kinyongo pia anakuwa hana.
Sana.
Ushauri wako mama kwa wafanyabiashara wanaopandisha bidhaa, unawapa ushauri gani ndani ya huu mwezi wa Ramadhani?
Mimi nawapa ushauri kwamba wauze kitu anachokichukua kwamba ni bei kama shilingi 100, auze 150, au anachochukua shilingi 1000 auze 1500. Sawa kabisa.
Wasitafute nusu kwa nusu.
Sana.
Asante mama.
Aya, asante na wewe.
Asante. Jamani, tunaendelea na kipindi chetu cha mjadala. Nadhani nimemsikia mama anakwambia.